Ni afueni kwa watoto zaidi ya 50 wasio na uwezo wa kuona katika shule ya Kambi ya Juu gatuzi la Isiolo. Hii baada ya katibu Wizara ya Maendeleo katika maeneo kame Kello Harsama kutoa chakula cha msaada kwao.
Amos Waqo from We Care CBO. We Care CBO tuna deal na education advocacy awareness ya watoto wasiona. Tuko na watoto 50 saa hizi. Kwa watoto 50 kutoka kitambo hatukuweza kupata usaidizi yote, detergent, uniform, even kupata chakula kwao ni mara moja kwa siku. Lakini siku ya leo tunaambia Mungu asanti na tunamwambia serikali ya Dr. William Samoei Ruto asanti kwa ajili tumeshapata chakula gunia 200 kutoka PS Kello Harsama. Yeye ni PS ya ASAL, Arid and Semi-Arid Land and Regional Development. Tunakuambia asante Mheshimiwa, Mungu akubariki sana kwa ajili sasa hatukuweza, hao watoto mara mingi wanasumbuka sana, lakini kupitia kwako sasa Dr. William Ruto, sasa hao watoto watakupata chakula ya kutosha mpaka hata next year. Upande ya chakula sasa tumesema asante kwa ajili hata wai hatutateseka sasa for long, kwa ajili mchele na marawe inaweza sukuma kwa muda mrefu. Kwa ajili wewe umetuajiria Mheshimiwa Kello Harsama, sasa yeye ndio ametuangalilia kabisa, anafanya kazi na community, amesimama kwa wakati aliona kliki yetu vile tunaanza kuomba msaada kwa county na national government, amekuja kusimama nasi, ametutumia hiyo chakula leo. Tunakuambia asante kwa hata vile umemajiri, vile hata wameanza kusaidia kwa ajili anasaidia wanyonge, walemavu. Yeye ndio baba ya Voice to the Voiceless. Tunakuambia asante sana na Mungu akubariki sana, na tuendelee tu tufanye kazi pamoja kwa ofisi yenu na uendelee.
Amos Waqo akisema hatua hii itahakikisha watoto hao pia wanaendeleza masomo yao na pia kuwavutia wengine zaidi.
And also there are so many children at home still. We are planning to bring them to school because the main reason hatukuweza kuwapeleka mara ya kwanza kuleta wote, hatukuweza kukua, hata hatukuweza kuprovidea chakula kwa ajili tunajaribu kutafuta msaada hatukuweza kupata, lakini Mungu ametukukumbuka kwa hii serikali ya Dr. William Ruto. Sasa hii PS Kello Harsama ametuonekania, ameangalia watoto walemavu, ametupatia chakula. Saizi wako sawa, wataendelea na maisha.
Ni wakati wa kupokea chakula hicho ambapo ametoa wito huu kwa serikali ya kaunti ya Isiolo.
Walete watoto hapa shuleni kwa ajili wanafaa wasome, masomo ndio kitu cha maana kwa maisha yao, itasaidia. Na kwa ajili sasa hawana shida yote, tuko na uwezo ya kupatia chakula ya kutosha. Hata tunaweza chukua watoto 200 au 300 ikikuja, tunawaambia wasifiche watoto, watoto wanafaa wasome, wakuje wasome kama sisi na wasayansi kusaidia community wajisaidie pia. Na nasema pia upande ya national county government, huyu ametuonekania ni national government. Sasa pia tunataka our able governor Kayole, Fatuma Dullo, our able senator, wakuje watusimame nasi, atuonekanie pia, aonekane kwa maisha ya watoto, abadilishe maisha yao. Kwa ajili ya watoto wanaongojea tu maleaders yetu, nyinyi ndio tumewachagua, unafaa ukuje vile huyu amesimama nasi na nyinyi pia usimame nasi, ndio nasema.
Nikiripotia Kamachu TV, niite ripota 001 Wajumbe Kamachu.